Yes, ahlan wa sahlan wa marhaba. Karibu mtazamaji wa Off Pitch TV. Mimi ni The Voice of Miracles na hii ni Off Pitch TV. Subscribe, like, share, comment ili upate yale mengi ya kimichezo. Nipo na taarifa hapa ambayo inahusu mida ya saa 8. Ni nani ambaye atatambulishwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Nimezipata za ndani kabisa. Huyu ni mchezaji kutoka nchini Nigeria. Huyu ni kiungo mkabaji. Huyu ni kiungo ambaye Simba walikuwa kumhitaji kwa muda mrefu tangu aondoke Gerson Fraga Vieira, Tadeo Lwanga, pamoja naye James Kotea hakupata kiungo kama huyu. Sasa nimefanya mawasiliano na mtangazaji wa Clouds Media, yani Clouds TV na Clouds FM, naye si mwingine ni Farhan Kiham. Yeye amemuelezea vizuri sana, na kama mnavyojua huyu ni shabiki kabisa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa yeye amesema hivi: kijana kutoka Nigeria ana umri wa miaka 20 tu, ndio anaenda kuzima eneo la kiungo mkabaji pale Simba Sports Club kutoka Rivers United. Alikuwa na mashindano bora sana msimu uliopita ya klabu bingwa barani Afrika. Simba mpaka sasa hakuna mchezaji aliyesajiliwa amevuka miaka 25. Hii ni project inapikwa, ni suala la muda na kuwa na kocha bora ambaye anaweza kuendana na vijana wengi kwenye kikosi ambao wana njaa ya mafanikio. Simba wanarudia walichofanya miaka 4 nyuma. Kiukweli mwekezaji Mo Dewji akishirikiana na mwenyekiti baba yangu Murtaza Mangungu wameamua safari hii. Kifupi, mzee wangu yupo tayari hata kuuza viwanja vyake Kilwa kule, Murtaza Mangungu, imradi Simba iweze kufanya vizuri. Huyu ni Farhani Kiham. Sasa nipo na data kidogo hapa za kumwelezea bwana mdogo huyu. Amezaliwa April 13 mwaka 2004, ana umri wa miaka 20. Nafasi ambayo anacheza ni defensive midfield, yani eneo la kiungo mkabaji. Ni raia wa Nigeria. Soka lake rasmi alianza mwaka 2020 2021 kwenye klabu ya Warriors Wolves FC ya huko nchini Nigeria, na baadaye msimu wa mwaka 2023 2024 akaenda kunako klabu ya Rivers United, ambapo huko ndipo Simba walipomuona na kumsajili kumchukua katika timu yao wekundu wa Msimbazi Simba. Katika michuano ya kimataifa yani CAF Confederation Cup amecheza michezo zaidi ya 7 na amefunga goli 1. Miongoni mwa mechi ambazo amezicheza, maana watu wengi wataulizia, je, swala la uzoefu lipo vipi? Amecheza dhidi ya Club Africain ya nchini Tunisia, lakini pia amewahi kucheza dhidi ya Bayelsa. Hii ni michuano ya kimataifa, baadhi ya mechi ambazo amecheza. Amecheza pia na Dreams FC, Academia de Loboto, lakini pia USM Alger pia amewahi kucheza na akiwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo hivi kama mnavyoona, kiungo mkabaji, lakini ana goli 1 katika michuano ya CAF Confederation Cup. Anakuja katika klabu ya Simba Sports Club akiwa na uzoefu walau wa kucheza michuano ya CAF Confederation Cup mpaka ngazi ya robo finali. Umri wake mdogo, ana energy kubwa sana, lakini pia amecheza katika ligi ya Nigeria. Je, atakuja kuonyesha kile ambacho watu wengi tumekiona? Ni swala la kusubiri na kuona. Lakini Mohamed Dewji pamoja naye Magoli na kamati nzima ya usajili ya Simba wamemuona bwana mdogo na wanaamini atakuja kufanya makubwa. Ni swala tu la kusubiri na kuona. Mimi ni The Voice of Miracles, hii ni Off Pitch TV. Kama unajiuliza je, update zingine nazipataje? Ukiingia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram tunatumia katalambula_25, lakini katika akaunti yetu ya Facebook tunatumia katalambula_25. Ukienda huko utapata mengi ya kimichezo. Bye bye.